Hadithi almuttarib, hadithi yenye kugongana. Taarifu, utambulisho wake. Wako wanaotamka kwa wepesi tu almuttarib, eh? Almuttarib, almuttarib ndio anavyotaka yeye utamke hadithu almuttarib, muttarib, ukaze muttarib kwa hii shadda aloweka, eh? Ukiondoa sema muttarib unaifanya nyepesi tu, na wengi tunatamka muttarib kwa wepesi, eh? Lakini muttarib anataka yeye lazima ukaze. Hadithi yenye kugongana, hadithi yenye mgongano ndani yake. Taarifu, utambulisho wake. Lughatan, katika lugha ya Kiarabu, huwa ismu fa'il min al-ittirabi, ni jina la mtenda kutokana na kugongana, wa ikhtilalu al-amri wa fasadi nidhami, nako ni kupungua jambo na kuharibika mfumo wake. Ikhtilalu al-amri, kupungua jambo, wa fasadu nidhami, na kuharibika mfumo wake. Wa asluhu, na asili yake, min ittirabi al-mawji, ni kutokana na kupigana au kugongana kwa mawimbi. Na kwa wimbi linatoka huku na wimbi linatoka huku la maji, alafu yanafika mahala yanapigana makofi katikati. Idha kathurat harakatuhu, zitakapokuwa nyingi harakati zake, wa dharaba ba'dahu ba'dha, na akapigana baadhi yake kwa baadhi yake yakagongana, ndio ittirab. Istilahan, katika mapatano ya fani hii ya hadithi, hadithi muttarib maruya ala aujuhin mukhtalifa, ni ile iliyopokewa katika namna tofauti, mutasawiyatin fil quwa, lakini ziko sawa sawa kwenye nguvu. Una hadithi tatu alafu zinagongana, hii inasema hivi, hii inasema vile, hii inasema vile, na zote zina nguvu sawa, zote ni sahihi, lakini hazina mwelekeo mmoja katika kueleza jambo. Moja inakubali, moja inakataa, moja inapendekeza, moja inagombeza, moja hivi, jambo ndo lile lile moja. Ndio hadithi muttarib. Shar'u taarifu, ufafanuzi wa utambulisho huu. Ai huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo yurwa ala ashkalin mutaaridha, inapokewa katika maumbo yanayogongana, mutadafia, yenye kusukumana. Hiyo ya mwisho ni te, ina nukta mbili, hakuziweka tu, mutadafiatun, mutaaridha, mutadafia, bihaithu, kwa namna ambayo la yumkinu tawfiqu bainaha abadan, haiwezekani kuzipatanisha baina yake milele. Kila ukijaribu kuzipatanisha hazipatani. Watakunu jamiu tilka riwayati mutasawiyatan fil quwa, na hadithi hizo zote zitakuwa ziko sawa sawa kwenye nguvu, min jamii alwujuhi, kwa mielekeo yote. Bihaithu, kwa namna ambayo la yumkinu tarjihu ihdahuma, haiwezekani kuitilia nguvu moja yao ala al-ukhra, kuliko nyingine, biwajhi min wujuhi tarjihi, katika namna yote ya kutilia nguvu hadithi. Ikiwezekana moja kuwa na nguvu kuliko nyingine, zile nyingine zitaachwa, tutachukua ile yenye nguvu. Lakini sasa zina nguvu sawa alafu zinagongana, sasa zitapata tabu. Ndio yale wakati mwingine wazee wanakasirika, kakaa ukumbini siku hiyo, sitaki mtu hapa, tokeni tokeni tokeni, watoto korofi, sitaki mtu mesa hizi. Anakaa, alafu baada ya dakika 5, Salom njoo kanunulie kahawa. Ah, sasa huyu baba naye kashachanganyikia. Ndio baba yangu mimi zamani akikasirika anatufukuza sote pale ukumbini. Toka toka toka, sitaki mtu. Kashapandisha mapresha yake. Anakaa kwenye kiti kile chake cha kitambaa kile cha hivi. Kafungua na Radio National lile. Anasikiliza. Wewe wa awali ni wangu wazi. Mara nakumbuka sigara zimemwishia, kahawa imemwishia. Salom! Salom! Na mimi nimekaa barazani. Baba huyo anaita. Sikatufukuza huyo. Ah, itakuwa wewe nataka sigara, nataka kahawa. Sasa kisha tuliza munkar. Na kwenda namba baba, namba. Shika, kanunulie kahawa na sigara zangu za nyota. Simwambii, si umenifukuza wewe? Ah, simsuti. Mzee anatakiwa azisute. Sasa mutaribu kisha gongana kule alitufukuza, sasa anatuita. Umefahamu eh? Ndio hiyo sasa, kitu kile kile kimoja mara anabadilika hivi, mara anabadilika hivi. Na inatokea hiyo kwa watu, na wakati mwingine utu uzima unakuja au matafrani wanakuwa hivyo watu wakati mwingine, hasa wakishaingia kwenye utu uzima. Kwa hivyo unatakiwa kidogo uvumilie eh? Mapresha wakati mwingine hana pesa siku hiyo, mambo yamkalia vibaya eh? Anakuwa namna hiyo. Kwa hivyo umzoee tu, unamlea na wewe vile vile kama ulivyokulea wewe. Haya, shurutu tahaqquq al-ittirab, masharti ya kuhakikisha mgongano huo upo. Yatabayanu min an-nadhari, inabainika katika kutazama, fi taarifi al-muttarib, muttarib katika hadithi ya kugongana, wa shar'i na sheria yake, annahu la yusamma al-hadithu muttariban, hadithi haitwi muttarib illa idha tahaqqaqa fi shartani, mpaka afanikiwe ndani yake masharti mawili, wa huma nayo ni haya yafuatayo: ikhtilafu riwayati al-hadith, kutofautiana kwa mapokezi ya hadithi, bihaithu la yumkinu al-jam'u bainaha, kwa namna ambayo huwezi kuzipatanisha zote zikafanya kazi kwa wakati mmoja, na tasawi riwayati fil quwwa, kuwa sawa sawa katika mapokezi yote kwenye nguvu, bihaithu, kwa namna ambayo la yumkinu tarjihu riwayatin ala ukhra, haiwezekani kuipa nguvu riwaya moja dhidi ya nyingine, Ama idha tarajahat ihda riwayat, ama ikipata nguvu moja ya mapokezi ala ukhra kuliko nyingine, au amkana aljamu bainaha, au ikawezekana kuzipatanisha baina yake bishakli maqbulin, kwa namna inayokubalika, fa ina sifata littirabi, basi sifa kuongana tazuli itaondoka anil hadithi, katika hadithi hiyo. Wa na'malu bi riwayati rajihati, tutaifanya kazi ile riwaya au yale mapokezi yenye nguvu, fi halati tarjihi, katika hali ya kuyapa nguvu, au na'malu bi jamii riwayati, au tutazifanya kazi riwaya zote fi halati imkani aljam'i bainaha, katika hali ya kuweza kuzipatanisha baina yake. Kwa hivyo cha kufanya, ama tuzipatanishe zote, zikipatana tutazifanyia kazi zote, hazikupatana tutatazama ile yenye nguvu, tutaifanyia kazi yenye nguvu, isiyokuwa na nguvu tutafanyaje? Tutaiacha. Moja ya nguvu ni ile iliyokuja mwisho. Ndio kama ule mfano nilokuambia, mzee kakufukuzeni, halafu anakuita amri ya mwisho, kakuita amri ya mwanzo kakufukuza, na jeshi linasema obey the last order, tekeleza amri ya mwisho, sio ya mwanzo, kwa sababu amri ya mwisho inaifuta amri ya mwanzo. Kwa hivyo mwanzo alikufukuza alafu akakuita, basi mfate, kwa sababu ile ya kukuita ndio ya mwisho. Lakini kama alikuita alafu akakufukuza, ondoka, kwa sababu kufukuzwa ndio amri ya mwisho. Obey the last order, itii amri ya mwisho. Tumefahamiana mpaka haya? Aksamu, vigawanyo vyake. Yankasimu al-tarib bihaithu mawqi al-ittirabi, inagawanyika hadithi yenye kugongana kwa namna ya eneo la kugongana yenyewe, fihi, ndani yake, ila akismaini, katika vigawanyo vile, muttaribu sanadi wa muttaribu almatni, iliyogongana mlolongo na iliyogongana dondoo. Wa uqulu tirabi fi sanadi akthar, na kutokea mgongano katika mlolongo ndio mara nyingi kuliko kwenye dondoo. Mithalu muttaribu sanadi, iliyogongana kwenye mlolongo. Wa mithalu, na mfano wake, hadithu Abi Bakrin, hadithi Abi Bakr radhiallahu anhu annahu qala, kwamba ikasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araka shibta, naona umezeeka, umefanya mvi. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar walikuwa marafiki. Kuna mengine wakizungumza wanazungumza kama mtu na rafiki yake, hawazungumzi kama mtu na mfuasi wake. Na wanatofautiana kidogo wanazuoni wa historia kwamba nani mkubwa kwa umri wako. Unasema Abubakar mkubwa kidogo kuliko Mtume, na wakasema Mtume mkubwa kidogo kuliko Abubakar. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba Mtume mkubwa kidogo kuliko Abubakar kama kwa miaka miwili hivi, lakini ni rafiki yake. Hasa Abubakar akamwambia, araka shibta, naona umezeeka, yani umefanya mvi. Bila shaka yote Abubakar ni mtu tajiri mwenye maraha na nini Mtume sallam ni mtu mwenye majukumu ya kuongoza watu, kila siku anatatua kesi na migogoro, hata cha kufanya mvi. Sio kama sisi hapa. Mimi na mvi wala si size yangu hizi. Za miaka 60 mimi hata sijafika huko. Tayari na mvi za miaka 60, kwa sababu kila wakati nashughulikia mambo ya watu, kusoma vitabu, kujibu maswali, kufanya hivi, kufikiri. Watu wengine wamejirani sasa hivi wanacheza zumna, wengine wanafurahi tu, wanacheka, wamefurahi. Mimi sasa hivi niko hapa serious nafundisha watu kila siku, niko nitaacha kufanya mamvi na mapengo atatoka mapema tu. Haraka shifta, nimekuona umefanya mvi, yani umezeeka. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shayyabatni, kilichonizeesha au kunitia mvi ni Hudun wa akhawatuha, suratu Hudi na dada zake. Rawahu Tirmidhi, kitabu tafsiri suratul Waqia mpaka mwisho mwisho. Hud wa akhawatuha, suratu Hudi na dada zake, au na sura nyingine. Ziko sura Mtume sallallahu alikuwa akizitafakari zinamuumiza kichwa. Moja ni suratu Hud, sura ambayo inataja manabii wengi waliotangulia, jinsi walivyokwenda kwa watu wao, walivyopingwa, yaliyotokea. Sasa naye anaangalia watu wangu nitakwenda nao vipi, matokeo yangu yatakuwa vipi. Analinganisha Nabii Nuhu ilikuwa hivi, Nabii Hud ilikuwa hivi, Nabii Saleh ilikuwa hivi, Nabii Ibrahim ilikuwa hivi, Zakaria Yahya ilikuwa hivi, sio nani ilikuwa hivi, na mimi itakuwa vipi? Kwa hivyo yumo kwenye kutafakari, akizifanyia kazi zile sura. Na ziko nyingine kama hiyo Arafu nayo vile vile ilikuwa kimuumiza kichwa. Sisi tunasoma Qur'ani wala itumizi kichwa. Ninasoma Qur'ani watu wengine watu ndio wanacheua sasa. Wow, yeye ilikuwa ikamuumiza, yaumiza kichwa mpaka imemsababishia mvi. Mimi na Marikwama hapo tushaonekana wazee na mamvi kwenye madevu haya. Hii Albahari bado anaonekana kijana. Weki kitu.
Sina kitu, sina mvi.
Wewe mkubwa bwana, unakaribia kutuzaa wewe. Haya bwana. Mvi si uzee, mvi ni mambo. Araka shibta, na kuona umezeeka au umefanya mvi. Qala, sema sayabatni, kimenitia mvi au kimenizeesha, Hudu wa akhawatu wa Hudi na ndugu zake. Qala Daraqutni, kasema bwana Daraqutni, hadha muttarib, hadithi hii yenye kugongana. Fa innahu lam yurwa illa min tariqi Abi Ishaqa, kwa sababu imepatikana kwa njia ya Abi Ishaqa peke yake. Waqad ikhtulifa alayhi, Na ametofautiwa huyu fi ndani yake ala nahwi asharati aujuhin, kiasi cha mielekeo 10. Faminhum marawahu mursala, wako walioipokea kwamba imerukwa hakutajwa sahaba. Wa minhum marawahu mausula, wako walioipokea imeunganishwa na sahaba huyo. Wa minhum man ja'alahu min musnad Abi Bakar, wako waliosema ni katika milolongo ya Abi Bakar. Wa minhum man ja'alahu min musnad Saadi, wako waliosema ni katika mlolongo wa Saadi. Wa minhum man ja'alahu min musnad Aisha, wako waliosema katika mlolongo wa Aisha. Wa ghairi dhalika, na soko hayo. Waruwatuhu thiqatun, na wapokezi wake wote waaminifu. La yumkinu tarjihu ba'dhuha bi ba'dhin wal jam'u muta'adhirun, haiwezekani kuzipa nguvu baadhi yake zile nyingine na kuziweka pamoja zote ni jambo gumu. Lakini mimi naona hii aliyosema yeye Abubakar ndio inayoelekea. Maneno kama haya hawezi Bibi Aisha kumwambia Mtume na kuona umezeeka wakati naye ni mumewe. Maana yake anataka nini? Mke akamwambia mume wangu ushazeeka wewe, maana yake nini? Maana yake huyawezi mambo au vipi? Aongeze mke vipi keshazeeka? Aongezewe vipi? Anataka aachwe huyo mwanamke, amwambie mumeo umeshazeeka, battery down. Kinachoelekea ni hicho alichosema mwandishi kwa maneno kasema Abubakar. Maana ndo mtu anayemweza Mtume sallallahu alaihi. Mutaribu almatni, inaogongana dondoo yake. Wa mithalu marawahu Tirmidhi, mfano wake alichokupika Tirmidhi an Shariki bin Abi Hamzata an Sha'bi an Fatimata binti Qais radhiyallahu anha qalat suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zakati, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu zaka, faqala inna fil mali la haqqan, hakika katika mali imo haki nyingine siwa zaka, isokuwa zaka. Katika mali isifikiri haki yake ni zaka tu, sadaka vile vile zimo na mambo mengine. Rawahu Ibn Majah, kaipokea Ibn Majah min hadha alwajhi, kwa mwelekeo huu bilafdhi, lakini kwa tamko laisa fil mali haqqun siwa zaka, hakuna katika mali haki yoyote isipokuwa zaka. Ile ya mwanzo anasema inna fil mali la haqqan siwa zaka, hakika katika mali kweli kuna haki isiyokuwa zaka. Hii ya pili anasema laisa fil mali haqqun siwa zaka, katika mali hakuna haki yoyote isipokuwa zaka. Zinagongana zigongane? Ya mwanzo inakubali kuwepo haki nyingine isiyokuwa zaka. Ya pili inasema hakuna haki nyingine yote isipokuwa zaka. Qala al-Iraqi fa hadha ittirabun, basi huku ni kugongana, la yahtamilu ta'wil, hakuwezekani kutafsiri vinginevyo, lazima moja tulichukue na moja tuliache. Mimman yaqau al-ittirab, kutokana na nani? Mimman yaqau al-ittirab, kutokana na nani inatokea mgongano? Kad yaqau al-ittirabu min rawin wahidin, uwezo kutokea mgongano kutokana na mpokezi mmoja, bi an yarwi al-haditha ala wujuh mukhtalifa, kwamba pokea hadithi kwa mielekeo tofauti. Wa kad yaqau al-ittirabu min jama'atin, inaweza kutokea mgongano kutokana na kundi, bi an yarwiya kullu minhum al-haditha ala wajhin yukhalifu riwayat al-akharina, kwamba kila mmoja apokea hadithi kwa mwelekeo ambao unatofautiana na mapokezi ya watu wengine. Sababu dha'f al-mutarib, sababu ya kudhoofika hadithi yenye kugongana. Wa sababu dha'f al-mutarib, na sababu ya kudhoofika hadithi ya kugongana, ana litiraba yushiru, kwamba kugongana kunaleta hisia, biadami dhabti ruwati, kuto kudhibiti wapokezi wake, hawajawa makini katika kutuletea taarifa hii, ndio maana wanagongana gongana. Asharu musannafati fi mashuhuri vilivyotungwa kwa ajili ya itirabu, kitabu Al-Muqtarib fi bayani al-Mutarib lilhafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Al-Muqtarib, kilichokaribia, fi bayani al-Mutarib, katika kubainisha kinachogongana, lilhafidh Ibn Hajar. Al-Musahhaf, iliyopotoshwa. Taarifu lughatan, katika lugha ya Kiarabu, ismu maf'ul min at-tashif, ni jina la mtendewa kutokana na upotoshaji. Wa huwa al-khata'u fi sahifa, nalo ni kosa katika nyaraka, neno limeandikwa sivyo lilivyokuwa limekusudiwa. Kama mtu anaitwa Mtumwene, yule akaandika Mtumeni, jina lake Mtumwene, lakini yule aliyoandika akaandika Mtumeni. Mwanamke anaitwa Mashavu, yule aliandika akaandika Mashallah. Huyu ni Mashavu, sio Mashallah, eh? Sasa huo ndio upotoshaji. Majigambo akaandika maji ng'ambu au maji ng'ambo. Maji ng'ambo maana kujisifu nani? Maji ng'ambo huko, maji huko ng'ambo ya pili, sio hapa. Kwa hivyo upotoshaji kwenye neno. Wa minhu, akiwemo as-sahafiyu, wa huwa man yukhtiu fi qira'ati sahifa, mtu ambaye anakosea kusoma nyaraka siku zote, anadodosa, anababisha babisha. Hata katika Qur'ani vile vile wako watu anaikosea Qur'ani tangu huko anakosomeshwa chuoni mpaka utu uzimani mwake, kila siku anakosea tu.
Na wako wengine maimamu hawezi kuswalisha mwezi mmoja bila kufanya makosa kisoma. Kukosea kunatokea kwa kila mtu, lakini hamalizi mwezi atafanya makosa. Na wengine hamalizi wiki atasahau. Yaani huo msikiti unaitwa Masjidi Sijidati Sahwi, lazima yani katika wiki sali wiki moja lazima mtakwenda Sijidati Sahwi. Anakuwa hayuko makini yule. Na ukimwambia bwana tupishe usiwe tena imamu, lo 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 lo, lo, mgogoro. Rizq man tashau unataka kuiharibu eh? Haya, fa yughayyiru ba'd alfadhi, kwa hivyo anabadilisha baadhi ya matamko yake bisababi khata'i, kwa sababu ya kukosea kwake, fi qiraati, katika kuzisoma. Istilahan, katika mapatano ya fani hii, taghyiru alkalimati fil hadithi, kuibadilisha neno katika hadithi, ila ghairi ma rawaha thiqatu, tofauti na alivyopokea waaminifu, lafdhan, kwa matamshi, au maanan, au kwa maana, yani vile alivyotamka au vile alivyofahamu. Wakati mwingine anatia ufahamu wake kafahamu sivyo. Ahamiyatuhu wa diqatuhu, umuhimu wake na umakini wake. Huwa fannun jalilun daqiqun, hii ni fani kubwa tena makini, fani kubwa tena makini. Watakmunu, na unajikita, ahamiyatuhu, umuhimu wake, fi kashfi al-akhta'i, katika kufichua makosa, allati waqa'a fiha, ambayo wameanguka ndani yake au wameingia ndani yake, baadhi ruwati, baadhi ya wapokezi. Wa inama yanhadhu, na hakika anayenyanyuka, biabai, kwa mizigo, hadhi almuhimma, ya jukumu hili, alhudhaqu, ni mahodari, min alhufadhi, katika waliohifadhi hadithi, kadara Qutni, kama bwana Daraqutni. Narudia, wa innama yanhadhu, na si menginevyo wananyanyuka, biabai, kwa mizigo, hadhihi almuhimma, ya jukumu hili, alhudhaqu, mahodari, min alhufadhi, katika wahifadhi, kadara Qutni, kama bwana Daraqutni. Taksimatu, vigawanyo vyake. Qasama alulamau almusahhaf, wameigawa wanazuoni hadithi iliyopotoshwa ila thalathi taksimatin, katika vigawanyo vitatu, au thalathati taksimatin, vyote mpaka kitabu kidogo kidogo kimeandika thalathati au kimeandika thalathi, haangalii huyu thalathi thalathati, kwako kaandika thalathati. Haya, lakini kwani kwenye adadi hii 1 mpaka 3 ikiwa kwenye kinachohesabiwa ni muannathi, inakuja mudhakari, inakuja muannathi idadi. Kuna kanuni hapo ya nahwu ina hukumu eh? Lakini twendeni haya alivyoandika thalatha taksimat, kullu taksimin bi'tibari, kila kigawanyo kwa mazingatio yake. Wa ilaika hadhi taksimat, napokea hii migawanyiko bi'tibari mawqihi, kwa kuzingatia mahala pake. Yankasimu almusahaf bi'tibari mawqihi, inagawika iliyopotoshwa kwa kuzingatia eneo lake, ila kismaini, ya vigawanyo viwili. Wa huma navyo tashifu fil isnadi, upotoshaji katika mlolongo. Wa mithalu, mfano wake, hadithu Shu'ba, hadithi ya Shu'ba anil Awami bin Murajim sahafahu Ibn Ma'in, kaipotosha bwana mmoja Ibn Ma'in katika upokezi, faqala anil Awam bin Muzahim, yule mwenyewe anaitwa Al-Awam bin Murahim kwa re, lakini wamepotosha jina lake, wasema Al-Awam bin Muzahim. Sasa mimi kama mfano naitwa Salumu Msabbah, alafu mtu aseme Salumu Mshabaha, aseme Mshabaha, unaona, baada ya swadi aseme shin, analipotosha lile jina, anabadilisha herufi. Huyu ni Murahim, yule kasema Muzahim. Murahim mwenye kuhurumiana, Muzahim mwenye kusongamana, zahma, fujo. Kwa hivyo jina linapotoshwa. Murajim eh? Aya, huku kwetu ile ya mwanzo ni Murajim eh? Ya pili akasema Muzahim, sawa, zote mbili. Kaonesha kuwa kule kuna re na jim, huku kasema ze na he, sawa, lakini yote ni upotoshaji. Kaipotosha ile ze, kaipotosha na jim, kutoka kwenye murahim, murajim akasema muzahim. Kwa hivyo re akaifanya ze na jimu akaifanya he. Na huo ni upotoshaji wa jina la mtu eh? Au wengine ndo hawa, mtu anaitwa Makame anataka aitwe Kizungu asema Meki. Mimi naitwa Meki eh? Juma, mimi naitwa James, au sio? Analitoa kwenye wote ni upotoshaji, lakini huwa anafanya makusudi. Tasaifu fil matni, upotoshaji katika dondoo. Mithalu hadithi Zaid bin Thabit anna Nabii sallam ihtajara fil masjidi, kwamba Mtume sallam Alilalia jiwe msikitini. Mchago, hajar ni jiwe. Unajua watu wa vijijini wakati mwingine mtu akikosa cha kuwekea shavu anachukua hata kumbi la nazi anaweka, Mwingine anakunja kigunia tu anaweka, mwingine ananyanyua tu chungu ya udongo kama anafanya kama tuta hivi, anaweka kichwa, mwingine atafuta jiwe tofali anawekea kama mtu. Sasa yeye alilalia jiwe fil masjid. Sahafa ukaipotosha Ibn Lahia faqala ihtajama fil masjid, alitoa damu mbovu akiwa msikitini, yani kama vile kuchanja, aliumika, alipigwa chuku akatolewa damu msikitini. Ihtajama ni kutoa damu, ihtajara ni kuchagia, yani kufanya mchago wa jiwe, kulalia jiwe. Hasa ile kalalia jiwe, yule akaipotosha akasema katoa damu, kwa sababu ya lile neno jinsi lilivyo. Umenifahamu? Hata Kiswahili wakati mwingine kina utata kweli kweli. Nikituambia watu kuna kitu kinaitwa liwa. Liwa ni unga unga unatoka kwenye miti ambao wanawake wanapaka kwenye nyuso, kwenye nini, kwa kulainisha ngozi. Sasa mtu anaweza kuambia wewe unapenda kulaliwa, utajibu vipi? Ishaleta maana nyingine, sio kula liwa kuitia mdomoni, ishaleta na maana nyingine. Umeona tashifu hiyo? Kaza mimi sipendi kulaliwa katika biashara bwana. Kuna kulaliwa kwenye biashara, kanilalia kwenye biashara manake kanipa bei mbaya au kanipa pesa ndogo kwa bidhaa yangu, ndo kulaliwa kwenye biashara. Tashifu za kila aina ndio upotoshaji. Kama hujapita kwenye uhuni, huyu ajui haya. Haya, bi'tibari manshaihi, kwa kuzingatia chanzo chake. Wankasimu bi'tibari manshaihi ila qismaini, na inagawanyika kwa kuzingatia chanzo chake juu ya vigawanyo viwili, aidhan vile vile. Wahuma navyo tashifu basarin, upotoshaji wa kuona, wa huwa al-akthar, na ndio mara nyingi. Ai, kwa maana yashtabihu al-khattu, inatatanisha hati, ala basari, juu ya mtazamo alqari wa msomaji, imma liradaati alkhati, ama kwa ubaya wa khati, au adami naqtihi, au kwa sababu ya kutokulitia nukta lile neno, kwa hivyo akalitamka vinginevyo wakati wa kusoma, akalisoma sivyo, pengine limekosewa kuandika au yeye mwenyewe kisomo chake kibovu akalisoma sivyo. Wa mithaluhu, na mfano wake man sama ramadhana wa atba'ahu sita min shawwal, atakayefunga mwezi wa Ramadhani na akaifuatisha kwa siku 6 za mwezi wa Shawwali, mfungo mosi, fakaanama sama dara kullahu, kama kwamba amefunga mwaka mzima kwa fadhila zake. Kwa sababu ukichukua kila jema moja kwa mara 10, siku 30 za Ramadhani ukizifanya mara 10 yake, halafu na zile 6 ukazifanya mara 10, unapata 360. Na 360 ndio siku za mwaka wa mwandamo. Sahafa ukaipotosha Abubakar Suli, faqala, akasema man sama ramadhana, atakayefunga Ramadhani, wa atba'ahu shay'an min Shawwali, akaifuatisha kwa kitu hivi katika Shawwali, ile 6 akafanya shay'a. Kwa hivyo itakuwa hata ukifunga siku moja. Fasahafahu sittan ila shay'a, akaipotosha kutoka 6 akaenda kwenye nini? Kwenye shay'a. Na hivi tunadokeza, ingawa wengine hawatopenda wenzetu, lakini tunawaambia ndio tatizo la kitabu wanachoamini wale jamaa wengine. Qur'ani Mwenyezi Mungu kaihifadhi, mambo haya hayakutokea kwenye Qur'ani. Ndio maana sisi Qur'ani yetu ni authentic, ya kuaminika kabisa, kutoka kwa Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwetu sisi. Hakika hivi vitabu vingine walivyonavyo wenzetu vimepita katika mambo kama haya. Kwa hivyo imekuwa kuna maneno yamebadilika badilika mle, na kwa hivyo uhakika wake katika mambo mengi unakuwa wa kutatanisha. Haya, tashifu sam'i, upotoshaji wa kusikia. Ai tashifun, kwa maana upotoshaji, manshauhu, chanzo chake, radaatu sam'i, ubaya wa kusikia, au bu'du sam'i, au kuwa mbali yule msikiaji.
Zamani hakuna microphone kama hizo kupata sauti. Kwa hiyo naweza kuwa nasema kwa sauti ndogo, afu kuna mtu uko kule anasikiliza mwisho lakini hasikii vizuri. Hayapati yale maneno nayo yasema. Na katika madarasa makubwa makubwa na mihadhara wakati mwingine pia linatokea. Unakuwa usikii vizuri kasema nini yule anayezungumza. Kwa hivyo nayo hiyo, au wakati mwingine na sisi wasemaji kuna watu tunatafuna maneno. Wako watu walikuwa na vigugumizi zamani, wakajitahidi vikaondoka. Sasa anaweza kusema alafu katikati akatafuna neno. Basi ndio tulikuwa mkwambia hujasikia wewe. Sasa tutaki mambo kama sisi tunaona. Baya kabisa eh. Mbona kasema nini huyu? Kuna maneno mengine anatafuna. Sasa wewe msikiaji hujakamata. Bwana kasema nini yule? Tumefahamiana. Na vile vile mbwembwe wakati mwingine za watu kutia lugha za kigeni. Basi actually juzi we met lakini hatukukubaliana. We didn't agree upon. Sasa mara kasema Kiswahili, mara katika Kiingereza, humkamati, unaanza kusukuma na kubahatisha tu. Ziko sababu nyingi sana za msikiaji kuwa asielewe anachosema msemaji anasema nini. Kwa yote yanawezekana. Kwa hivyo anasema au nahwi dhalika, kwa mfano hayo. Fatashtabihu alayhi, yanatatanisha kwake baadhi kalimati, baadhi ya maneno, likauniha ala wazni sarfi wahidi, mengine katika uzani wa kisarufi mmoja. Kwa hivyo najiuliza hapa kasema hivi, kasema vile. Wa mithalu, mfano wake hadithu marwi wa Asim al-Ahwali. Hadithi imepokewa kwa bwana mmoja anaitwa Asim Makengeza. Ahwali ni mtu makengeza. Na huyu kajulikana hivi ndio maarufu wake. Alikuwa makengeza kweli, lakini alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Wengine wanasema makengea. Wako katika lahaja wanasema makengea, kisi tunasema makengeza. Asim al-Ahwali, Asim Makengeza. Maarufu analo jina la babake, lakini yule Makengeza ndio maarufu wake. Na sisi hapa tulikuwa tuna watu maarufu, mwalimu mmoja anaitwa Machomane. Unakumbuka, unamjua mwalimu Machomane? Huyu anamjua mwalimu Machomane. Machomane lakini maana yake ni kuvaa miwani tu ilikuwa zamani. Mtu akivaa miwani anakuwa macho manne. Maana yake yale macho yake mawili na ile miwani macho manne. Halafu anakuwa ndo umaarufu. Tangu anakasirika mpaka mwisho anakubali. Bonge nyanya, tipwa tipwa, kibuno, wako. Mengine ya kukera, domo, kidevu, mengine ya kukera, mengine ya kawaida tu, kimbaumbau, kitambi na mambo kama hayo. Asimul Ahwal, huyo Asim Makengeza. Sahafahu ba'dhum faqala, wamepotosha baadhi yao wakasema an Wasil al-Ahdab, kutoka kwa Wasil Kibiongo. Ahdab ni kibiongo, mtu ambaye sehemu yake ya mgongoni imenyanyuka zaidi na yeye kafanya kama kupinda hivi, ndo ahdab. Pia inatumika kwa maana vilima, min kulli hadabin yansilun, katika kila kibiongo wanatirika, ni kila mlima wanashuka. Sasa kibiongo ni kitu kilichozidi tu. Kwa hivyo walipoona kuwa yule Asimul Ahwali ni kengeza, wengine wakapeleka kwenye Wasil al-Ahdab, wakaihusisha na mtu mwingine kabisa, lakini naye vile vile na kitu si cha kawaida katika maumbile yake ambacho ni kibiongo. Yule ana kitu cha kawaida ambayo ni makengeza. Biitibari lafdhihi au maanahu, kwa kuzingatia tamko lake au maana yake. Wayankasimu itibari lafdhihi au maanahu ila qismaini, ya viganyo viwili. Huma tashifu bil maana, upotoshaji katika maana. Ai kwa maana an yubqi rawi almusahifu al-lafdha, aibakishe mpokeaji aliyepotosha tamko ala hali juu hali yake, lakini ufasiru tafsiran, lakini tafsiri yadullu ala annahu fahima maanahu fahman ghaira muradi, kwamba yeye kumbe hakuifahamu fahamu isiyokusudiwa. Yeye kaipokea hadithi lakini mwenyewe hakuifahamu. Na hili lipo, tumelisema, wako watu wanapokea hadithi alafu hawazifahamu hizo hadithi, kama ilivyokuwa watu wanahifadhi Qur'an alafu tafsiri hawajui. Ndio wengi waliohifadhi Qur'an hawajui tafsiri, na wale wanaojua sana tafsiri ya Qur'an wengi wao hawakuhifadhi. Yaani imekuwa kinyume kabisa. Ni sawa na kusema kuna mtu ana pesa lakini hatumii, bakhili. Alafu kuna mtu pesa hana lakini zikifika tu zimeondoka kama maji. Yanakuwepo mambo. Na wakati mwingine yote mawili mtu anayapata. Wa mithalu, na mfano wake, kaulu Abi Musa al-Anazi. Kauli ya bwana Abi Musa al-Anazi kasema, nahnu qaumun lana sharafun, sisi ni watu tuna utukufu. Nahnu min Anaza, sisi tunatokana na kabila la Anaza. Salla ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasali kuelekea kwetu.
Yuridu bidhalika, anakusudia kwa hilo hadithi anasema inna nabiy sallallahu alayhi wasallam salla ila anaza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisali kuelekea kibakora. Anaza hapa ni kibakora, kifimbo kidogo kama vile fimbo za kushika tu mkononi za mbwembwe mtu, au wengine wanatumia vile vile mkuki mfupi. Kuna mikuki ile mifupi, sio ule mkuki mrefu kimo cha mtu, ule mfupi wa kushika hapa ukarusha tu. Fatawahama, akatuhumwa nau salla ila qabilatihim, kwamba kasali kwenye kabila lao. Wa inama alanazatu huna alharbatu, ni kimkuki au kijambia, tunsabu baina yadai almusalli, kinasimamishwa mbele ya mwenye nini, mwenye kusali. Kwa hivyo anaza ni kabila lao. Sasa ilipokuja ile hadithi ya Mtume sallam alisali kuelekea anaza, kuelekea hicho kimkuki kidogo, yeye akafikiri kuelekea ilo kabila lao. Ni kama kusema Mtume sallam alisali rakaa mbili mchangani, yani mahala penye mchanga hivi. Sasa nyinyi tukafikiri rakaa mbili hizo kasali hapa, maana hapa ndo msikiti wa mchangani maarufu unaitwa msikiti wa mchangani. Mchangani penye mchanga. Kwa hakufahamu kile kilichokusudiwa, akaenda akatafsiri kazi wenyewe. Tumefahamu? Kama mtu akija kutoka bara, basi kesho tumepanga kukupeleka Makunduchi. Kesho tumepanga kukupeleka Makunduchi. Makunduchi ni eneo, sio kwamba utapelekwa wewe umevua nguo. Hilo ni eneo. Umenifahamu? Lakini sasa wewe itakuchanganya, unaona ala vipi hivi? Karipoti yupo? Haya bwana. Kwa hivyo upotoshaji kwa sababu hukufahamu ile maana iliyokusudiwa. Tumeelewana eh? Nayo inatokea katika fani ya hadithi. Taksimu al-Hafidh Ibn Hajar, ugawanyi wa al-Hafidh Ibn Hajar. Hadha, pamoja na haya niliyoyasema, wakati kasama al-Hafidh Ibn Hajar tashifa, na al-Hafidh Ibn Hajar amegawanya upotoshaji taksiman akhar, mgawanyo mwingine, faja'alahu qismaini, akaufanya vigawanyo viwili, wa huma nao al-musahafu wa huwa ma kana taghyiru fi binisbati ila naqti, kilichopotoshwa kakiita musahaf, nako ni kule ambako kumekuwa mabadiliko ndani yake kwa mlinganisho na nukta, alhurufu herufi, mabakai surat al-khati, pamoja na kubakia sura ya hati yenyewe. Alafu akasema almuharraf wa huwa ma kana taghyiru fi, na ile ambayo mabadiliko yamekuwa ndani yake binisbati, kwa mlinganisho, ila shakli alhurufi, jumbo la hurufi, mabakai sura al-khati, pamoja na kubakia sura ya ile khati. Kwa hivyo akatofautisha, ikiwa umetofautisha nukta na shakli itakuwa hivi, ukitofautisha herufi itakuwa hivi, kazita namna mbili. Hal yakdahu atasifu birawi, je, inamtia dosari upotoshaji yule mpokezi? Akiwa mpokezi kapokea hadithi imepotoshwa, na yeye atakuwa kaingia dosari, hafai. Idha sadara min arrawi, ikitokana na mpokezi, nadiran, mara chache, sio mara nyingi, fa innahu la yakdahu fi dhabtihi, hakutilii dosari uhifadhi wake, liannahu la yaslamu min alkhata'i, kwa sababu hasalimiki na makosa, watasifi na upotoshaji alqalili, ulio mdogo, ahadu, mtu yote, sote sisi tunakosea na sote tunaweza kupotosha bila kukusudia. Ikitokea mara chache kwamba hapa kasoma sivyo kakosea, atasameheka. Ndio yale nakwambieni, ikiwa imamu wenu anakusalisheni vizuri, lakini siku moja akakosea, akasahau, kabadilisha aya au kasahau kaacha kitu, mkampiga tanbihi, basi hakumpotezei sifa za uimamu. Lakini kisha kuwa kila wiki mara moja lazima kupelekeni sijida tisawi, huyo hafai kuwa imamu, mwekeni pembeni. Tumeelewana? Kwa sababu kukosea sote tunakosea, lakini kisha kwa makosa yamejenga tabia katika mwendo wa mtu, hilo sasa litakuwa tatizo kubwa. Wa idha kathura dhalika, na litakapokuwa mara nyingi jambo hilo minu kwake, fa innahu yakdahu, itatia dosari fi dhabtihi, wadullu ala khifati, na itaonesha wepesi wake, si mzito katika fani. Wa laysa min ahli hadha sha'ni, na kwamba si mtu wa jambo hili, haiwezi fani ya hadithi ikiwa anakosea mara kwa mara. Na vile vile mtu katika hifdhi ikishakuwa anakosea mara kwa mara atakuwa si mtu wa hifdhi, na ikiwa anasahau mara kwa mara hana sifa za kuwa imam tena. Sasa tumefahamiana eh? Kila siku anakosea yeye, kila siku anakosea yeye eh? Na sisi kule mpirani vile tunasema huyu ikiwa kila mechi lazima akose goli, huyo atolewe kwenye timu ambako kikosi cha kwanza eh? Unakosa magoli wetu kila siku, lakini natokea kuna siku game inamkataa mtu akakosa magoli, mkaona ah, huyu mfungaji mzuri kapoteza fursa. Ndio inatokea hiyo, si binadamu. Lakini kila siku kazi yake kukosa tu, huyo hafai. Sababu fi wuqu'i rawi fi tashif al-kathiri, sababu ya kuanguka mpokezi katika upotoshaji mwingi ni nini? Ghaliban ma yakunu, mara nyingi inakuwa sababu fi wuqu'i rawi, ya kuanguka mpokezi fi tashifi, katika upotoshaji, huwa akhdhu alhadithi, na ni kuchukua hadithi min butuni alkutubi wa suhufi, katika matumbo ya vitabu na nyaraka. Yani anajisomea mwenyewe, hana mwalimu. Mara nyingi mtu wa hivi anakuwa anafanya makosa makubwa sana.
Lazima asimamiwe. Huwezi kukaa ukasema mimi nitajifundisha Qur'ani mwenyewe, naanza na alif b t th, utazisoma vipi? Yule aliyokuanzisha alif b t ndio alokufikisha hapo ulipofika sasa. Mbona ABCD school kule hujaanza mwenyewe mpaka umekwenda A B C D E F G H I J K L M N O P Q, umekwenda mpaka umefika. Na huku lazima usimamiwe. Hasa ukajifanya wewe unakwenda kuchukua mwenyewe, huna mwalimu. Kiko kiwango mtu anaweza akafika mahala akaingia kwenye maktaba akasoma mwenyewe, kuna kiwango fulani. Lakini kuna mambo mengine lazima usomeshwe. Sasa kujisomesha mwenyewe kunaweza kupelekea kwa sababu ya kukosea kosea namna hii. Wa adamu talaqihi, na kutokupokea kwake, ani shuyukhi almudarrisina, kutoka mashekhe wafundishaji. Walidhalika, kwa ajili hiyo, hadhara laimatu, wametahadharisha imam min akhdhi alhadithi, kuchukua hadithi aman hadha sha'nuhu, kwa yule ambaye tabia yake ndio hiyo. Waqalu, wakasema la yukhadhu alhadithu min sahafiyin, isichukuliwe hadithi kwa mtu ambaye anajisomea mwenyewe tu. Ay la yukhadhu amman akhadhahu min as-suhufi, haichukuliwi kwa mtu ambaye kachukua kutoka kwenye nyaraka akajisomea mwenyewe. Ashar musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa katika jambo hili ya tashifu li Daraqutni, upotoshaji cha bwana Daraqutni, islahu khata'i almuhaddithina, kutengeneza kosa la wanahadithi lilkhatabi, na tashifatu almuhaddithina, upotoshaji wa wanahadithi li Abi Ahmad al-Askari, cha Abi Ahmad al-Askari.